Pole. Ninakuona upo mahali fulani kama kwenye chumba cha darasa, lakini haufundishwi, unafundisha. Ghafla ninakuona uko hospitali.
Ni kweli.
Ni kweli? Kwa nini?
Nimesomea afya lakini nilipata nani kupungua. Kwa hiyo ni kweli ulichosema.
Ngoja nikuonyeshe kitu.
Ndio baba.
Wewe shetani alikuzubaisha na alikuzubaisha kuanzia ulipoanza kusema sasa natafuta familia. Hapo adui aliingia akapoteza focus ya hatima yako. Wewe ulipaswa kuwa mwalimu, lakini ukahamishwa ukapelekwa kwenye sekta ya afya. Ndio maana nimekuona huko kama kwenye darasa na ghafla uko wapi? Hospitali. Lakini nakuona kama vile kunatokea mgawanyiko kwenye.
Nisaidie baba. Nisaidie.
Mungu amenituma kukusaidia na utamtumikia kwa furaha sana, kwa sababu pia unapenda kumtumikia Mungu.
Amina baba. Amina baba.
Lakini mi nataka tu nitatue tatizo hilo lililoanza likasambaratisha mfumo mzima wa maisha yako na kujikuta unaishi maisha ya upweke.
Ni kweli.
Unajua siri ni nini? Una moyo mzuri sana
Ni kweli.
na unaamini watu haraka sana, hadi ukamwamini hadi shetani naye akakuumiza.
Ni kweli.
Nakupa pole ya kukuponya.
Amina.
Bwana aponye kwanza majeraha ya moyo wako,
Amina baba.
akurudishie furaha uliyoipoteza kwa muda mrefu. Hujafurahia ujana wako, lakini naona heshima mbele yako.
Amina baba.
Naona unavikwa vazi la zambarau. Vazi la zambarau linamaanisha heshima, vazi la kifalme. Roho wa Mungu anaenda kukupa heshima.
Amen.
Natabiri huku moyo wangu unalia, machozi yangu yanatokana na kwamba unahisi kwenye maisha yako umekosa kitu muhimu sana ambacho kila mwanamke anatakiwa awe nacho. Mungu akupe.
Amen.
Haijalishi umechelewa au umewahi, haijalishi nyakati, Mungu akutendee.
Amen.
Shikilia tumbo lako, Mungu akutendee, akupe furaha
Amen.
ya mama na watoto wake. Mungu akutendee, akupe furaha ya mke na mume wake.
Amen.
Mungu akutendee, Akupe direction ya namna gani unaweza ukajenga maisha yako kuanzia leo.
Amen.
Naona kama mikufu ya dhahabu, utatunukiwa heshima kubwa sana kuanzia sasa. Baada ya kutoka hapa utakumbukwa na kuona mama yangu unafanikiwa. Na hii Mungu anakulipa kwa sababu ya moyo wako wa huruma, kwa sababu huyu mama alikuwa na uwezo wa hata kukopa amsaidie mtu, lakini watu wote hao wamemtendea hila. Alipoanza kupoteza uwezo wake wa kupata fedha, amejuta, hana mtu wa kumwomba. Yeye ni mtu anayeombwa, lakini yeye akipata shida hana mtu anayeweza akakumbuka. Mpaka unaanza sasa, unapata shida, moyo unapata shida. Mungu amekuponya majeraha ya nafsi.
Amen.
Anakuletea wema na unaenda kustawi.
Amen.
Utabarikiwa baraka ambazo mwanadamu hajawahi kuwaza.
Amen.
Usilie tena juu ya uzao wako.
Amen.
Baba Nabii, umetabiri juu ya mama huyu na mama huyu anathibitisha ni kweli yote uliotabiri kuhusu maisha yake.
Yes.
Ndio maana amekuja kwenye tamasha la UNABII na miujiza ili aweze kurudi na majibu yake.
Unatokea wapi mamangu?
Mzumbe.
Mzumbe hapa Morogoro. Nikiwa nakutabilia ulikuwa unafurahi alafu unalia. Kwa nini umechanganya kilio na kicheko?
Mimi ni daktari, kwa hiyo nilipoteza kazi, nikapoteza mume na niliowasaidia kunisaidia.
Wamekuacha.
Ndio.
Pole. Kwa hiyo yote niliyotabiri ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Na umeelewa sasa ulikopotezea, eh? Si nilikwambia Mungu amenionyesha. Mimi nimekuona kwenye darasa fulani ambako huko ndo Mungu alikuandikia, lakini ghafla ukajikuta huko hospitali na ghafla kila kitu kikaharibika, ukapoteza, ukapoteza, ukapoteza.
Ni kweli.
Pole.
Asante.
Mungu amesikia. Takusaidia mama.
Amina.
Pole sana.